Hujambo mfuatiliaji mpendwa wa Promover TV. Karibu sana kwenye Promover Habari, na habari tulizozipokea ni kwamba kutoka huko Afrika ya Kusini watu watano wameuawa huku mgogoro wa uongozi kanisani ukiwa umetajwa kama chanzo, ambapo inaelezwa kwamba watu wenye silaha waliweza kuvamia katika kanisa hilo, kanisa la International Pentecostal Holiness. Na taarifa kamili ni kwamba watu watano wameuawa baada ya washambuliaji kuvamia kanisa moja huko Afrika ya Kusini wakati malumbano yanaendelea juu ya uongozi wa kanisa hilo. Jeshi la polisi nchini Afrika Kusini limesema kwamba wamefanikiwa kuwaokoa wanaume, wanawake na watoto waliokuwa wametekwa nyara katika viunga vya mji wa Johannesburg Jumamosi asubuhi. Aidha, jeshi la polisi limewakamata watu takribani 40 pamoja na kunasa silaha kadhaa. Walioshuhudia tukio hilo wanaeleza kwamba wanaume waliovamia katika kanisa hilo la International Pentecostal Holiness walikuwa ni sehemu ya kundi pinzani. Inaelezwa kwamba uongozi wa kanisa hilo ni suala ambalo limekuwa likizua vurugu tangu aliyekuwa kiongozi wa kanisa hilo alipoaga dunia mwaka 2016. Inaelezwa kwamba mwaka 2018 polisi waliwahi kuitwa kwenye kanisa hilo kufuatia mashambulio ya risasi miongoni mwa waumini, kwa mujibu wa ripoti ya shirika la ILO la Afrika ya Kusini. Mwaka uliopita fedha za kanisa hilo zilikuwa angalizo baada ya kutokea kwa madai kuwa takribani randi milioni 110 sawa na dola 6.5 milioni ama euro 5.2 milioni kutojulikana zilipo, na hiyo ni kwa mujibu wa gazeti la The Sowetan. Jumamosi, siku ya tukio, polisi waliitwa katika kanisa hilo eneo la Zuurbekom majira ya saa 9 mchana. Silaha kadhaa zimenaswa na polisi, kwa mujibu wa msemaji wa kikosi cha polisi cha taifa Brigadia Vish Naidoo. Inaelezwa kwamba kundi lililoshambulia lilifahamisha kundi lililokuwa ndani ya kanisa kwamba wanakuja kutoa udhibiti wa jengo la kanisa. Kamanda huyo amesema kwamba watu wanne wamepigwa risasi na kuchomwa moto hadi kufa wakiwa ndani ya gari, huku mlinzi wa jengo hilo ambaye inasemekana alijibu shambulio pia amepoteza maisha baada ya kupigwa risasi. Bunduki 5 za rasharasha, bunduki 16 na bastola 13 pamoja na silaha zingine zimepatikana ndani ya kanisa na kuchukuliwa na maafisa wa polisi kama ushahidi. Idara ya polisi ya Afrika ya Kusini imesema kwamba miongoni mwa waliokamatwa ni maafisa wa polisi wa idara hiyo, maafisa wa kikosi cha jeshi la ulinzi, maafisa polisi wa mji wa Johannesburg pamoja na maafisa wa idara ya huduma ya magereza. Kanisa la International Pentecostal Holiness linaelezwa kuwa na waumini takriban milioni 3 kusini mwa Afrika. Hii ni Promover Habari. Unaweza kutufuatilia Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube kwa jina Promover TV. Asante na nikutakie siku njema.